Wa mwezi mtukufu wa Ramadhani unatukumbusha kuwa binadamu si mwili tu bali pia ni roho. Diwani ya wadi ya Kitope Hassan Ameri Abdallah ametumia kipindi hichi muhimu kuwafikia wananchi wake kwa vitendo kwa kutembelea wagonjwa na watu wasiojiweza katika mkoa wa Kaskazini Unguja na kuwapatia misaada. Amesema ameridhishwa na hatua hiyo huku akitoa wito kwa viongozi wengine kuiga mfano huo hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwani kufanya mema ni njia ya kupata baraka na malipo mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa
Tupo kwenye mfululizo wetu wa ziara. Tumeanza kwenye hadi yangu hadi ya Kitope. Tulianza na kugawa sadaka mwezi mtukufu wa Ramadhani, kugawa vitu vya futari. Katokapo tukaenda kuona watoto mayatima, wajalia kuwapa kanzu. Baadaye baada ya kumaliza hapo, tukahakikisha tunaenda kuona wagonjwa, wajalia na futari na wao. Baada ya hapo tukaombea dua, lakini tukahamisha kwenye kufutari na watoto mayatima kwa pamoja, ili Allah atuzishie baraka, lakini pia kuiombea dua nchi yetu, kumwombea dua Rais Samia Suluhu Hassan na kumwombea Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hassan Ali Mwinyi dua kwa mambo mengi wanayofanya na kwa amani ya nchi hii. Kila kwenye hatua Mama Samia na Dr. Mwinyi wapo nyuma yetu kuhakikisha tunafanikiwa kiuchumi, tunafanikiwa kimaendeleo. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu tuwe tunafanya bidii hii viongozi kujitolea ili kukaa pamoja na watu mayatima, kuwasaidia wagonjwa, kuwasaidia wazee na kuwasaidia watu wasiojiweza na kutoa. Huu ndio mwezi wa kutoa na kuhakikisha na muunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi kama wao wanavyotoa, na sisi tuendeleze kutoa ili kusaidia jamii yetu kwa jumla. Leo natamani ingekuwa zote za Ramadhani za 30 kama hivi na futari na watoto mayatima, basi ingefarajika zaidi. Maana hakuna raha kama hicho kufarajika na watoto mayatima, kujisikia kwa vizuri na taasisi hii akiamna kwa wanafurahi zaidi, maana na wao wanakuwa miongoni mwa watoto waliofurahia leo hii. Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, waheshimiwa wabunge, wakilishi na Mheshimiwa Rais kwa ujumla pia hajajumuika na kituo hichi hapa cha watoto yatima kiliko Kinduni ili afarajike. Hawa ni wenzetu na ndugu zetu kwa ujumla.
Wananchi waliopatiwa msaada huo wametoa shukrani zao za dhati wakielezea kuwa msaada huo umewapa faraja na matumaini mapya.
Kwa jina naitwa Fatna Ali Salum, mkazi wa Kichwele, sheria ya Mbaleni. Tumefurahia mwadiwani wetu kutupa msaada wa kutupa sadaka ya Ramadhani kupata kuamkia sikukuu Idi Fitri. Tufurahi kwa watoto wetu na njema, na Mwenyezi Mungu amjalie, ampe nguvu njema na ampe imani njema, atufanyie kuliko hivi.
Aisha Jamhuri Shaali, tunashukuru Mungu kwa kupokea msaada huu. Diwani wetu katufanyia jambo kubwa sana kwa kutuletea msaada huu. Hili ni tawi letu la Mbaleni na hichi ndio kituo chetu cha Mbaleni, na hawa watu tumeona kutegemea kupata msaada huu, ila nashukuru kwa juhudi zake Mheshimiwa wetu diwani kutuletea msaada huu. Tunashukuru sana, na sio leo tu, hata siku za mbeleni pia aweze kutuletea msaada. Kafanya jambo zuri sana.
Baada ya zoezi hilo, diwani huyo aliungana na watoto yatima wa Markaz Liakini Islamic Center Kinduni kwa dua pamoja na futari. Naibu mwenyekiti wa kituo hicho Adam Bakari Haji amemshukuru diwani huyo na kuwataka wadau na viongozi wengine kuendelea kuwasaidia watoto yatima ili waweze kuishi maisha bora.
Naitwa Adam Bakar Haji, ni naibu mwenyekiti wa kituo chetu hichi cha kulelea watoto yatima kinachoitwa Markaz Liakini Islamic Center kilichopo Kinduni Msimbio. Leo hii alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata mgeni wetu diwani kutoka katika jimbo la Kitope, amekuja hapa tukajumuika nao kwa ajili ya kuwalisha watoto mayatima. Alhamdulillah watoto wetu wamefurahi, Wamekula wameshiba, basi tunawaomba na viongozi wengine vile vile, Allah ambao kawaruzuku chochote waje kuwaona hawa watoto kwa ajili ya kupata baraka zao, lakini vile vile kujumuika nao pamoja kwa ajili ya mambo mbalimbali ya kimaendeleo, kwa sababu wanahitaji vile vile kuhudumiwa katika masomo yao, kushughulikiwa katika masomo yao ya dini na masomo ya sekula. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 sana. Na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kesho kutwa tunaingia katika sikukuu, basi yoyote ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuja kuwafurahisha watoto hawa, sisi tunamkaribisha sana sana sana.
Akizungumza kwa niaba ya watoto wenziwe, Salah Isa Ali ametoa wito kwa watu wenye uwezo kujitokeza zaidi kuwasaidia watoto yatima ili kutimiza ndoto zao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salah Isa Ali, ni mtoto ninalelewa katika kituo hichi Markazi Yakini Islamic Center kilichopo Kindoni Zanzibar. Kwa kweli kwa jinsi ya chakula cha leo tumejisikia raha na chakula kitamu mashallah, hatuna cha kuwalipa isipokuwa tutazidi kuombea dua. Alhamdulillah, tumeftari na watu mbalimbali, tumeshukuru sana, asanteni sana. Kweli tunamwombea diwani kila la kheri, kwa kweli kajitahidi sana na Allah amfanyie pesi katika mambo yake.
Haya, wito wako kwa watu wengine wenye uwezo kuwaona watu kama nyinyi. Endelea.
Kwa kweli sisi tunaomba muzidi kutufanyia wema kama huu, msituchoke.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.